Mungu mkubwa. Sisi tunaleta andiko inayosema Yesu ndiye Mungu gani?
Mkubwa.
Mkubwa. Kamata kitabu cha Tito
Katika kitabu cha Tito
2:13. Changamka mbio muda wangu.
2:13 Biblia inasema
Mada yetu wasikilizaji na wanaotufuata, mada yetu, je, Yesu ndiye Mungu mkubwa? Nadhani ni hivyo.
Kabisa,
Sasa tusikilize, kisha wao watuletee mwingine Mungu mkubwa ni nani? Malizia,
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu,
malizia. Twende. Aha. Yesu Kristo nani? Yesu Kristo nani? Yesu Kristo nani? Mada yetu inasema nini? Je, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu? Maandiko yanatuonyesha Yesu Kristo ni nani?
Mungu mkuu
Swali kuja hapa, watuambie Mungu mkuu ni nani? Sisi tumetosha, andiko linasema Yesu ni Mungu mkuu.
mkubwa,
Walete andiko inayosema Mungu mkubwa ni mwingine kinyume ya nani? Ya Yesu.
Au
Isipokuwa watakuwa wako nazunguluka kupita kwa maandiko kusema oh, Yesu ni mwana wa Mungu, oh, Yesu ni nani? Maandiko itasema mnapotea kwa kutojua nini? Maandiko, wala uwezo wa nani?
maandiko,
Wa Mungu. Paulo anasema Yesu ni nani?
Mungu mkuu.
Mungu mkuu. Au mkuje mkanushe mkate ile andiko,
Awalete andiko inasema Baba ndiye Mungu mkuu.
walete tu andiko moja inasema tu kama kuna Mungu mkuu zaidi ya Yesu.
Hakuna
Andiko hii moja.
moja.
Haya, twende kwenye Tito, waliongelea Tito, Tito 2:13, Tito 2:13. Soma andiko hilo, inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ehe, twende. Ehe, na nini? Kwa hiyo walivyosoma andiko hilo wakasema ati Yesu ndiye Mungu mkuu na nani?
Mwokozi wetu.
Sasa msomaji, huyo si ni Paulo?
Huyu ndiye ni Paulo kabisa,
Si ni Paulo ambaye ameandika? Kwanza tuchunguze nyaraka za Paulo tuone Paulo anafundisha hicho, alafu ndo tuje tuangalie hapo kuna shida gani, si ndio hivyo?
ndiyo.
Hebu nisaidie Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4.
Hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe.
Ehe, ati nini?
Mungu alimtuma mwanawe,
Eh, kwa hiyo ulipotimia utimilifu wakati, kuna Mungu aliyefanyaje?
aliyemtuma mwanawe, mtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Kuna Mungu aliyefanyaje? Twende. Ehe. Kwa hiyo huyo Mungu amezaliwa na huyo mwana amezaliwa na nani?
amezaliwa na mwanamke
Kwa hiyo kuna Mungu aliyemtuma mwanawe akazaliwa na mwanamke, maana yake mwanawe kabla hajazaliwa, kabla hajazaliwa.
kabisa. Hata ni mwanawe kabla hajazaliwa.
Nenda Tito 1:1, anasemaje?
Anasema Paulo mtumwa wa Mungu, wa Mungu na mtume
Ehe. Eh. Kwa hiyo Paulo ni mtumwa wa nani? Ehe. Na nani? Wa nani?
wa Kristo,
Kwa hiyo Paulo anasema ni mtumwa wa nani? Wa Mungu na mtumwa wa nani?
wa Kristo Yesu,
Wa Kristo. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Kristo Yesu.
Sasa kwa nini Tito 2:13 ije ichanganye na nyaraka nyingine zote? Paulo anasema kuna Mungu na kuna Kristo. Somaji, maana yake hapo kulikuwa na shida katika translation, tafsiri.
Niko
Sasa si kuna Biblia hapo nyingi hapo, si kuna Biblia zimejaa?
zimejaa kabisa
Hebu nisaidie habari njema hapo, hilo andiko linasemaje? Maana hata hiyo wanaotetea wengi utatu huwa wanapenda kutumia Tito 2:13. Tito 2:13 haiwezi kukusaidia, na nyie mnajua tu, ila kwa sababu mnakuwa mnataka kubishana mnaamua kulitumia. Ila kama unajifunza kwa lengo la kufuata ukweli wa Mungu, huwezi ukatumia Tito 2:13. Ila kama unataka tu ionekane kwamba umeshinda, hiyo tutaitumia. Na sisi huwa tutafutaga ushindi, tunajaribu kutafuta kweli ili tuelekee hiyo.
elimu.
Soma andiko inasemaje?
Inasema, anasema anasema tukiwa tunaongojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu, na Mwokozi wetu, na Mwokozi wetu.
Ehe, eh, ehe, twende. Eh, ehe, ehe. Kwa hiyo kuna Mungu mkuu na nani? Kuna Mungu mkuu na nani? Soma hiyo ya Kiingereza.
Inasema
Maana tunaweza kusema habari njema labda hii tusome tatu nne, alafu mtuambie sasa tuchague hiyo yenye moja au tuende kwenye tatu au nne. Soma andiko hilo.
looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God
Ehe. Of appearing God, of great great God, Mungu mkuu, and our Savior, mwokozi wetu Yesu Kristo.
and our Savior Jesus Christ.
Au ni wangapi?
Wawili.
Sasa hiyo Tito 2:13 hapo itasaidia nini? Angalia hiyo nyingine ya Kiingereza hapo, alafu linganisha na lile andiko la kwanza.
Inasema
Hiyo andiko hilo wala hata msije mkalitumia tena. Hilo huwa kuna walimu huwa wanapenda sana kulitumia. Ukijaribu tu kidogo nasikia Tito 2:13. Kidogo Tito 2:13. Sasa na salamu ziwaendee. Kwa Tito 2:13 haiwezi kusaidia chochote. Soma andiko.
awaiting our blessed hope, the appearing of the great Appearing of the glory of our great God and our Savior Jesus Christ.
Ehe. Twende. Ehe. Of God, Hao ni wangapi?
Wawili.
Chukua Ulimwengu Mpya ya Kiswahili, pengine labda hiyo ni ya Kiingereza. Chukua Ulimwengu Mpya.
Inasema, Huku tukingojea tumaini lenye furaha na kufunuliwa kwake utukufu wa Mungu mkuu na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Inasemaje? Twende. Hao ni wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo Tito 2:13 imekufa. Hiyo haiwezi kasaidia Mungu mkuu.
Muulize na Yesu naye.
Sasa tumuulize Yesu, maana wao si wamesema kwamba Yesu ndio Amesema ati ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu.
Nisaidie 14:28. Tumuulize Yesu sasa, kama hilo andiko litafutwa, hilo andiko labda liondolewe, au hilo andiko hilo linagongana. Soma andiko.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Twende. Endelea.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Twende.
Kwa maana Baba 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 ni mkuu kuliko mimi.
Ni nani? Ni nani? kuliko Kwa hiyo Baba ni mkuu kuliko nani?
Yesu.
Alafu mnatuambia Yesu ndiye mkuu na Yesu ndio amesema, ila wenyewe ndio mnakuja mnatuambia Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, ila Yesu yeye anakataa.
Tumpime Yesu na Paulo.
Yesu anasema Mungu mkuu ni baba yake, ninyi mnasema Mungu mkuu ndiye Yesu Kristo. Sasa swali msomaji, tuwafuate hawa au tufuate Yesu?
Niko Tuondoke na Yesu kwanza, afu tumchunguze Paulo.
Tumchunguze Paulo. Kwa hiyo Paulo tulishachunguza Tito 2:13 haisaidii.